Mambo ya kupinga kwa nguvu zote ili uweze kutimiza destiny yako. Mpendwa mtazamaji, kuna vitu fulani ambavyo mambo mengi sana ambayo yanatokea katika maisha yetu, yawe mazuri au mabaya. Nataka nikuambia kwamba mengi sana, kwa asilimia kubwa sana, kwa sehemu kubwa sana, mambo yanayotokea katika maisha yetu ni sisi wenyewe ndo tunayaruhusu yaweze kutokea. Yaani kuna tatizo, kuna mahali fulani ambayo unapitia hapo, inawezekana ni ya magonjwa, inawezekana ni ya ukosefu kiuchumi, inawezekana ni mbaya kwenye ndoa yako, kazini kwako, popote hapo. Na nikujulishe tu ya kwamba wewe ndio responsible, wewe ndio unaruhusu yale mambo yaweze kutokea, na wewe pia ndio una uwezo ya kufunga milango kwa mambo mabaya yasiweze kutokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo leo nataka nikuambie mambo fulani fulani ambayo unatakiwa kuyapinga kwa nguvu zote, kuyapinga katika maombi, kuyapinga kwa maneno yako, kuyapinga kwa matendo yako, ili uweze kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yako. Naomba nisome Biblia kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ni ya 17. Nitasoma mstari wa 28 na ule wa 29. Neno la Bwana linasema hivi: naye Eliabu mkubwa wake alisikia hapo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi, akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umemwachia nani kule nyikani? Mimi nakujua wewe kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. 29 Daudi akajibu, naye Daudi akajibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si jambo njema hilo? Amen. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa kupinga sana kwenye maisha yako, rafiki yangu, ni kwamba usikubali mtu yoyote achukue maamuzi juu ya maisha yako. Kuna watu ambao wana mamlaka juu ya maisha yetu. Inawezekana ni baba yako au mama yako, inawezekana ni kaka yako kama huyu kaka yake Daudi, inawezekana ni bosi wako wa kazini, inawezekana ni baba yako wa kiroho, inawezekana ni kiongozi wako wa nchi. Ni watu ambao kabisa wana mamlaka juu ya maisha yetu. Lakini nataka nikuambie kwamba hawa watu hata kama wana mamlaka, na Biblia inasema kwenye kitabu cha Timotheo ya kwamba tuwaheshimu wenye mamlaka. Lakini nataka nikuambie kwamba hata kama tunawaheshimu, lakini hawa watu wakubwa, wazazi, baba wa kiroho au wa kimwili, hawana uwezo ya kuchukua maamuzi juu ya destiny yako. Mwenye maamuzi juu ya destiny yako, mpendo wangu, ni Mungu aliyekuumba. Sababu Mungu wakati alikuumba aliweka jambo ndani yako, alikuumba kwa kusudi maalum, kama vile alimwambia Yeremia kwamba tazama, kabla hujaumbika, kabla hujaingia tumboni mama yako, nilikujua na nilikutakasa kuwa nabii wa mataifa. Mungu wakati alikuleta duniani analo kusudi lililofanya akulete, na yeye ndo mwenye maamuzi ya kutimiza hilo kusudi katika maisha yako. Lakini mtu wa pili mwenye maamuzi ya maisha yako, ya destiny yako, ni wewe mwenyewe. Unatakiwa uchukue destiny yako kwenye mikono yako, uamue unataka ufanye nini, uamue unataka uwe nani, uamue unataka uende wapi. Wewe ndio mwenye maamuzi ya maisha yako na si mtu mwingine. Biblia tumesoma hapa kwenye kitabu hiki cha Samueli wa kwanza, ni Daudi wakati alienda kutembelea ndugu zake, baba yake amemtuma aende kuwajulia hali, walikuwa kwenye shamba la vita. Na Daudi alipofika hapo akasikia Goliath anatukana jeshi la Mungu wa mbinguni. Na Daudi akasikia hasira ndani yake, akasema, hivi mtu atakayepigana na huyu atafanyiwa nini? Wakawa wanamwambia Daudi kwamba mtu ukimuua huyu utaoa binti wa mfalme, utapewa mazawadi, utakuwa mtu utatambulika kabisa katika taifa nzima. Na Daudi alikuwa na destiny, alikuwa na vision ya maisha yake, alikuwa na promise ya Mungu, alikuwa tayari amepakwa mafuta ya kuwa mfalme. Na Daudi alikuwa anataka atimize ile kusudi ambayo Mungu alitaka atimize katika maisha yake. Imagine tu mtu amekuambia kwamba utaoa binti wa mfalme, wamekuambia kwamba utatambulika kabisa, taifa nzima itakutambua na itakuheshimu, watakupatia mapesa na maheshima zote ukimuua ule Goliath, na unajikuta kwamba una uwezo wa kumuua, alafu mtu fulani ambaye ni kaka yako, inawezekana ni baba yako, inawezekana ni shangazi yako, ni bosi wako, anataka akuzuie kutimiza kile kitu, maono yako ambayo umekuwa nayo kwa muda mwingi. Eliabu kaka yake na Daudi aliposikia Daudi anauliza uliza, anaongea ongea na watu, akakasirika, akaja kusema, we Daudi, nakujua wewe kazi yako ni kuchunga kondoo, unakuja kufanya huku nini? We rudi kule ukachunge kondoo. Yani anataka achukue maamuzi wakati Daudi ameona njia ya kutokea, lakini huyu kaka yake anataka sasa yeye ndo amchukulie maamuzi ya kwamba Daudi hafai kupigana, Daudi yeye kazi yake anatakiwa tu kuchunga kondoo. Mpendo wangu, nataka niseme na wewe ya kwamba kuna watu fulani ambao umewaruhusu wachukue maamuzi juu ya maisha yako. Kuna vitu fulani ambavyo yani wewe umesikia watu sana, watu ndio wamekuambia wewe unatakiwa uwe nani, watu ndio wamekuambia unatakiwa ufanye nini. Umesahau kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Siku ya leo nataka nikwambie, kataa kabisa maamuzi ya mtu iweze kuwa na nafasi katika maisha yako. Chukua destiny yako kwenye mikono yako, amua unataka ufanikiwe, utafanikiwa. Amua unataka kuwa kichwa, utakuwa kichwa. Amua leo na usiruhusu. Kuna watu kazi yao ni kuvunja moyo, kuna watu kazi yao ni kukuangalia tu kwa hali ya chini. Kuna watu yani akijiona yeye sababu yuko juu, sababu yeye ndo anakulipiaga shule, sababu yeye ndo anakusaidiaga kula, anakufanyiaga hiki na hiki, anafikiri ya kwamba yeye ndo ana maamuzi juu ya maisha yako. Siku ya leo nakwambia usiruhusu mtu yeyote achukue maamuzi juu ya destiny yako. Mungu aliyekuumba na wewe mwenyewe ndio wenye maamuzi juu ya kutimiza kusudi la Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili la kupinga kabisa kwa nguvu zote juu ya maisha yako ni kwamba usiruhusu mtu aliyeshindwa akuambie na wewe utashindwa. Haleluya. Unajua huyu Eliabu alikuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa kwenye shamba la vita kwa muda mrefu pale. Wakati wote Goliathi anaita mtu aje apigane na mimi, hakuna mtu alijitokeza. Hata mfalme Sauli. Kwa namna nyingine wote walikuwa wameshindwa, na Daudi sasa akupatia huyo kaka yake nafasi ya kwamba amsikilize, sababu wewe umeshindwa kupigana na huyu, alafu unafikiri kwamba na mimi nitashindwa. Unajua kuna watu fulani ambao wako kwenye position wameshashindwa vitu vingi. Kuna kitu ambacho wewe unataka utende kwenye maisha yako, kuna sehemu ambayo unataka ufike kwenye maisha yako, lakini kuna watu wanaokuzunguka wameshashindwa kufanya vile vitu ambavyo wewe unatamani kuvifanya. Kuna watu wameshashindwa kufika sehemu ambayo wewe unatamani ufike. Kuna sehemu ambayo kuna mambo unataka uyatimize na watu wengi sana wameshashindwa. Sasa wewe ukiwasikiliza wale watu, ukiwafanya ndio washauri wako, nikwambie kabisa watakuvunja moyo na hawatakuonyesha ya kwamba unaweza kufanikiwa, sababu wao wameshashindwa. Mara zote mtu ambaye ameshindwa anakuaga tu na virus ya kushindwa ndani mwake. Yaani mara nyingi pia hapendagi watu wengine wafanyikiwe sehemu ambayo yeye alishindwa. Haleluya. Nakumbuka rafiki yangu moja, ndugu yangu kabisa, mpendo wangu moja, alikuwa na ndoto ya kuwa pilot. Na siku moja alikuwa na, yani mambo yake yote utaona muda wote kwenye kompyuta anafanya research mambo ya ndege wakati wote kabisa, alikuwa na hiyo ndoto na akawa anatafuta sasa scholarship, hakupata. Siku moja sasa nikamsindikiza kwa mtu mmoja ambaye nilikuwa namfahamu, ameenda kusomea upilot, na huyo mtu hakufanikiwa, alienda tu sehemu fulani hivi akakaa huko miaka, alafu akarudi, hakuwa pilot. Sasa tukaenda kumuuliza ushauri, ndugu yangu, huyu mpendwa anataka kuwe naye pilot, anaweza kufanya nini? Huyo ndugu akaanza kuangalia, akaangalia, akasema wewe kwanza familia yako hauna pesa, hauna nini, yani wewe tu basi. Akamvunja moyo, akamwambia unaona, kusoma hiyo shule natakiwa uwe na mamilioni, natakiwa serikali ndio ikusomeshe, au kama uko kwenye familia ya kitajiri, lakini wewe kwa level yako tu hautaweza kabisa, kwa hiyo fanya mambo mengine.
Nikwambie, huyo rafiki yangu hapo hapo akavunjika moyo, akawa kama vile amepoteza maono yake, ndoto yake ya kuwa pilot, na akaanza kufanya mambo mengine mpaka sasa ameua ile ndoto yake ya kuwa pilot. Unaona kwa nini huyu ndugu ameua ndoto yake? Ni sababu alimsikiliza mtu ambaye ameshafeli, mtu ambaye ameshashindwa. Kwa hiyo anampa naye nafasi ya kumsikiliza, naye ikamfanya sasa ashindwe. Nataka niseme na wewe ya kwamba ukitaka kufanikiwa katika maisha, jipatanishe na waliofanikiwa. Ukitaka kuwa mtu mkubwa, jipatanishe na watu wakubwa. Ukitaka kuwa mhubiri, basi sikiliza wale wahubiri, watazame. Hata sio kwamba tini lazima uwe unao urafiki, uwe nao karibu, lakini uwe unaangalia namna gani wanafanya vitu vyao, namna gani yani uwe unajifunza kwa watu ambao walifanikiwa. Wewe mama, wewe dada ambao uko kwenye ndoa yako ina misukosuko, acha ile tabia ya kwenda kuomba watu ambao wamesha divorce, wameshashindwa, yani ni watu wa ovyo sana, ndio unaofanya marafiki zako, washauri wako. Utakuja kubomoa maisha yako sababu ya kupatana na watu walioshindwa. Jipatanishe na watu waliofanikiwa, utafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Na mimi nakwambia, haijalishi umekatishwa tamaa namna gani. Jambo la tatu ambalo unatakiwa kupinga kabisa, mpendo wangu, ni kwamba usiruhusu hali mbaya unayopitia leo ionyeshe kesho yako. Najua kuna hali mbaya ambayo inaweza ikatokea katika maisha ya kila mwanadamu, na inawezekana unanitazama unapitia situation ngumu ya kiafya, ya kiuchumi, ya kifamilia, kwenye hali zote, kikazi, unapitia hali ngumu kabisa, na sababu imekaa kwa muda mrefu, umeshafikiri ya kwamba maisha yako yataishia hapo. Nataka nikuambie kwamba kesho yako ni bora sana, kesho yako ni nzuri sana kuliko leo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mhubiri kwamba kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kulia, lakini pia kuna wakati wa kucheka. Inawezekana leo unalia, usifikiri kwamba maisha yako yataishia tu kulia. Ipo siku na wewe utacheka kama wengine. Inawezekana leo uko kwenye hali ya umaskini, lakini kwambie ipo siku na wewe utakuwa tajiri kama wengine matajiri. Kwa hiyo usiishie tu kuona leo ukafikiri kwamba mwisho, yani wewe utaishia tu hivyo. No, kuwa na matumaini ya kwamba kesho ni bora kuliko leo. Ngoja nikusomea hapa Biblia kwenye kitabu cha Waebrania. Hizi habari zilinishangaza sana. Waebrania sura yake ya 11 na mstari wa 23. Neno la Bwana linasema, kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuogopa amri ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hali ambayo ilikuwa wakati Musa alizaliwa ni wakati ilikuwa kipindi kigumu sana kwa taifa la Israeli, sababu Farao alitoa amri ya kwamba kila mtoto akizaliwa kwenye kabila la Waisraeli, kama ni mtoto wa kiume auawe. Sasa Biblia inasema wazazi wa Musa hawakutii, hawakuogopa amri ya Farao, amri ya mfalme. Sababu gani? Waliona mtoto ule Musa alikuwa mtoto mzuri sana. Wao waliona kwamba leo kuna amri, kuna hali ngumu sana ambayo imechukuliwa maamuzi na mtu mkubwa sana, lakini wao hawakuogopa. Waliona kesho ya huyo mtoto, waliona kesho yake ya kwamba inaweza ikawa tofauti na hali ambayo ilikuwa katika kipindi kile. Biblia inasema walimficha Musa miezi mitatu, mama yake akaamua akaenda kumficha kando ya bahari, na hapo binti Farao akaja akamchukua, na Musa alienda kalelewa ikulu kwenye nyumba ya Farao kama vile mtoto wa mfalme. Na mwisho wa maisha ya Musa, Musa kumbe alikuwa na destiny ya kuwatoa wana wa Israeli kwenye utumwa, kuwakomboa, kuwatoa Misri na kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Unaona, huyu mtu ambaye alizaliwa kipindi kigumu, wazazi wake wangekata tamaa ya kusema basi mtoto wetu atakufa tu, acha tu basi naye afe, si wengine wanakufa, watoto wengine si wanakufa, nao wangekubali kwamba ule wa kwao afariki. Nikwambie Mungu, yani kusingekuwa mkombozi ambaye angetoa taifa la Israeli. Kwa hiyo naona nataka niseme na wewe ya kwamba hali ngumu ya maisha yako unayopitia leo, basi uichukue kama vile ni mtoto Musa, ni kwamba ni kitu kizuri ambacho kiko mbele yako. Inawezekana wewe ndo mkombozi wa familia yako, usikubali kufa kwenye hiyo hali. Inawezekana wewe ndo mkombozi wa nchi yako, usikubali kufa kwenye hiyo hali. Usikubali maisha yako yaishie kwenye hiyo hali. Usikubali amri yoyote ya mtu yoyote, ya kiongozi yoyote, kwamba ikuonyeshe Kwamba wewe umeishia hapo. Amini Mungu aliyekuumba ya kwamba ana kusudi njema sana na atalitimiza katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la nne na la mwisho ambalo unatakiwa kupinga kwenye maisha yako ni kwamba usikubali kukaa na watu wanaofikiria mambo ya chini chini, mambo madogo madogo. Usikae na watu wanaofikiria mambo madogo. Mara zote ukitaka ufanye mambo makubwa, kaa na watu wanaokuchallenge, kaa na watu wanaopiga mahesabu makubwa makubwa, na utakuwa unaona kwamba yani kama vile ni impossible, kama vile ni kitu hakiwezekani, lakini moja kwa moja wewe utakuwa unapata kitu, utakuwa unapata challenge fulani ambayo itakuwa inakuambia kwamba unatakiwa tena kufanya bidii zaidi. Utapata challenge ya kuambia kwamba unatakiwa tena utumike zaidi, utafute tena zaidi. Kama ni kusoma, usome tena kwa bidii ili uweze kuwa utoke kwenye hiyo hali ya chini chini, uweze kuwa tena uende kwenye level nyingine ya maisha. Kuna watu ambao wamesha limit maisha yao ya kwamba tu wao wanatakiwa kuishi kwenye hali fulani, wanatakiwa tu kuishi kama ni kupanga nyumba, kupanga tu sehemu ya chini, sehemu ambayo gharama ya maisha ni ya chini sana, yani yeye basi ndo huko tu. Sasa na wewe ukikaa katikati ya wale watu, nikwambie hautafanya kitu kikubwa katika maisha yako. Unatakiwa uanze kufikiria mambo makubwa. Unatakiwa ukae na watu wanaofanya ma big plan, watu ambao wanafanya ma project makubwa makubwa. Nikwambie ukikaa, wanasemaga niambie nani rafiki yako, nitakuambia nani wewe ni nani. Yaani ukiniambia tu nani unashindaga na wavuta bangi, na wewe utavuta bangi. Kama unashindaga wewe unakaaga na watumishi wa Mungu, nikwambie utapata upako ya utumishi wa Mungu. Wewe unakaaga na wale maskini maskini, yaani hata kama wewe ni tajiri wa kiasi gani, ipo siku tu na utaanza kufikiria kama wao, na utatoka kwenye nafasi yako ya juu. Acha kukaa na watu wanaofikiria mambo madogo madogo. Fikiria mambo makubwa, jipatanishe na watu wanaofikiria mambo makubwa. Ongea na watu wanaoongea mambo makubwa, wanaoongea neno la Mungu. Acha kuongea na mastori ya ovyo ovyo ambayo hayajengi. Ongea na mtu vitu vya kujenga, na nikuambie utaona namna ambavyo Mungu atatimiza destiny yako, itakuwa nzuri sana. Mungu wa mbinguni akubariki. Na mimi nataka nikuombee ya kwamba inawezekana kuna watu fulani ambao wameshachukua maamuzi juu ya maisha yako, na wewe mwenyewe umeshafika, yani umeshaona kama umeshafika mwisho sababu ya hali unayopitia. Acha nikuombee ili Roho Mtakatifu akutoe kwenye hiyo hali na uende tena kwenye hatua nyingine kwa jina la Yesu. Tulia hapo niweze kukuombea. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru sababu umesema na sisi neno lako. Ninamwombea msikilizaji ambao Bwana, inawezekana kuna mambo yametokea kwenye maisha yake sababu yeye mwenyewe aliyaruhusu. Mungu, wewe unaweza kumpa mtu second chance. Ninaomba Bwana ukamfungulie milango ambayo imefungwa kwenye maisha yake, milango ambayo ya mabaya ambayo imefunguka, ninaifunga kwa damu ya Yesu Kristo, na ninafungulia baraka zako, ninafungulia Bwana neema yako, kibali chako juu ya maisha yake. Ninamwombea huyu mwenye shida, mwenye matatizo, mwenye magonjwa, Jehova Rafa, usiyeshindwa na jambo lolote, ukamguse hapo alipo na akapokee uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Wenye matatizo mbalimbali, wenye shida kwenye ndoa, kwenye maisha, kwenye kazi zao, Bwana acha neema yako ipitayo akili za wanadamu ikawe sehemu yao na watoke kwenye hizo shida zao kwa jina la Yesu Kristo nimewabariki, amen. Ubarikiwe mpendwa wangu. Usiache kunifollow tena kwenye YouTube, Instagram na Facebook. Lakini kwa wewe ambao una mahitaji kabisa, unahitaji maombi au ushauri, unaweza kutuma tu, unitumie message yako kwenye WhatsApp kwa namba zangu hizo hapo chini, na nitakuongoza katika maombi. Lakini usiache kuenda kanisani, kanisa lolote ambalo liko karibu na wewe, enda, utakutana na watumishi wa Mungu. Nina uhakika ya kwamba watakusaidia. Mungu akubariki. Amen.